The Republic of Kenya, familia ya Gakuya, ya mama, gavana wangu na viongozi wote waliofika hapa na wananchi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kigeithio ũcio ũngĩona gwĩkĩho mwĩre nĩageithio nĩ jiunyu tu. Asante. Mimi pia nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu hasa kwa ndugu yetu James Gakuya, gavana mtarajiwa na ambaye tunamwombea sana. Wewe na wale ndugu zako, poleni sana kwa kuachwa na mama. Na kwa sababu muda umepita sana, mimi sitaki niseme mengi, ila niseme kwamba mama amekuwa kielelezo kizuri. Amekuwa deacon wa kanisa. Na hayo maombi ndiyo ambayo amefikisha Bazenga mahali alipofika pamoja na wale ndugu zake wengine. Na ningependa kusema pole, lakini kabla sijasema mengi, nataka niite dadangu, seneta mwenzangu Karen Nyamu. Na tafadhali Karen, najua upande wako, tafadhali utumie wisdom. Please tumia hekima. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Atongoria kanitha, Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, Governor Kang'ata, na atongoria othe arĩa me gũkũ ũmũthĩ, nĩndamũgeithia. Mimi naitwa Karen Nyamu, mimi ni nominated senator pale Nairobi, na Bazenga ni mtoto wetu. Oyo ne wito, na ndio umeona niko hapa, na hakuna vile hii ghafla ingeendelea kama mimi siko hapa. Na yeye anajua vizuri nimetoka nje leo usiku ama leo asubuhi. Wakati nilisikia hii maneno, nilimpigia simu na nikatuma msumari yangu, sababu sisi ni ndugu na dada. Asanteni sana. Sisi pale Nairobi tunaishi kama ndugu na dada. Si umeona Sakaja ametuma timu yake yote hapa, hata county secretary, na ni competitor wake. Na tusiseme huyu atakuwa governor Mkikuyu Nairobi. Hapana, huyu ni governor atakuwa wa Nairobi yote. Amewaambia Embakasi North amechaguliwa na watu wote. Phase 5, phase 4 kumejaa Wajaluo. Sairo nimemuona hapa ni MCA Mkisii wa Embakasi North. Mahali tulichagua huyu kijana huyu last born wa Nairobi, Nyoix. Mahali tumeweka Nyoix kulikuwa Mkamba, si ndio? Kwa hivyo huyu msimchomee kwa kumuita gavana Mkikuyu, mtamchomea. Museme gavana wa Kanairo, Deputy President wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Mimi unajua nilikuwa rafiki yako. Na nie hakwa, jarie hakwa, mimi ukumiss. Na hata naangalianga video za zamani pahali tulikuwa tunafanya kazi vizuri pamoja. Haki ya Mungu, naona vile unaongea, vile ulikuwa umenyorosha mambo. Nasema natamani kama mambo ingeendelea hivyo. Lakini kwa sababu mambo iko vile iko hapo saa hizi, mimi sitasema mimi ni wa wapi, lakini si mnajua. Si mnajua tu. Na tukiwa pande tofauti, mkiwa hiyo pande muko, na mimi nikiwa ile pande niko. Sisi wote ni jamii, adwaito. Sisi wote ni jamii na hatutawahi kosana. Na kugaga atiriri, niĩ ndĩ mwana wanyu. Na kwĩragwo atiriri, mwana mũciare ndekagwo atĩa? Mwana mũciare ndekagwo atĩa? Ndateagwo. Koguo niĩ ndĩ mwena ũcio ta mwana wanyu, na gũtirĩ kũndũ mũtikonde tondũ ndĩ wanyu. Mwathani agocwo. Bazenga pamoja sana, tunakupenda, tunakuheshimu na tuko pamoja.
Pigieni Karen Nyamu kwa sababu ya kutumia hekima. Sasa nataka nimuite ndugu yangu Seneta wa Kirinyaga, Senator James Murango, ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo lakini akatimuliwa na William Ruto. Njoo useme mawili matatu ndugu yangu.
Asante sana. Your Excellency, the second President of the Republic of Kenya, kwa ombili tulio nao leo, viongozi wote, watu wa Murang'a, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningetaka kuleta rambirambi zangu na familia kwa familia ya Bazenga, na tunamwombea Jalali ampe nguvu na ususuani wakati huu mnapambana na mawimbi mazito ya kuachwa na mama yetu kipenzi. Ya pili, mimi si mnasihi, kwa hivyo siwezi kupeana wosia, lakini niko na jambo moja ama mbili nitasema. Serikali inayofanya kazi na iko na mfalme inafaa kuwa wananchi wanajivunia, lakini hakuna siku utatarajia kupewa kiti katika kasri ya mfalme ikiwa mfalme mwenyewe anakaa chini. Serikali ambayo tuko nayo saa hii mfalme anakaa chini, kwa hivyo hakuna venye anaweza kutupatia kiti. Na ya pili niseme ya kwamba tunapoongeleza wananchi ni vizuri kujua tunasema nini. Tunajua mbio za panya ushindwa na panya, ama sio? Mbio za farasi ushindwa na farasi. Na kwa hivyo hakuna siku panya atakuja kuwa mshauri katika mbio ya farasi. Kwa hivyo kama sisi ni watu wa one term, kama mimi ni one term, mkereketwa sugu wa Riggy G na chama ya DCP, hatutaki kupewa wosia na wale ambao ni washauri wa mbio za panya. Sisi tunajipatia wosia sisi wenyewe. Na ya mwisho, ndugu yangu Sifuna, unajua nimesikia ukirushiwa maneno, lakini nilikuwa najiuliza akili mainzi, akili tunduizi zitapatikana wapi kama kipimo cha kupima akili nzuri ni kukubaliana na kila kitu ambacho kinasemwa na akili vichaa, akili za uchochole kama akina Junet, akina Cherargei na wengine? Haiwezi patikana. Kwa hivyo ningesema uendelee na njia hiyo hiyo na ujipe nguvu, na ujue ya kwamba ukiona kivuli cha mtu mfupi kianza kuwa kirefu, ujue ni machweo ama ni macheo, siku yao inakuja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Senator Murango. No anjĩraga twĩ mbunge atĩ mwĩhoko wa ngitĩ atĩ ũthiraga riko rĩa hingwo, na ndanakiuga ũguo ũmũthĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ wa Kirinyaga. Na kwa hivyo tunaendelea vizuri. Asante sana. Ningetaka sasa nimuite seneta mweledi wa Kiswahili sana ambaye anasema Isaka, Ibrahimu na Yakobo, seneta wa kule Laikipia, ndugu yetu John Kinyua, na ambaye ni seneta wa kuchaguliwa mara ya pili. Karibu sana Mswahili mwenzangu.
Asante. Asante sana. Kwa familia ya mwenda zake pamoja na viongozi wa kanisa, wachungaji wote, pamoja na naibu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na nyinyi nyote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kupita mabonde na milima kuja kukuambia pole sana Gakuya pamoja na familia yote, kuambia pole sana kwa nyinyi kumpoteza mama yenu mpendwa. Najua hata japokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Alisema sitawajaribu na majaribu ambayo hamtaweza. Kwa hivyo sisi tunasema pole na pole sana. Mimi siku ya leo ninataka kusema tu ya kwamba nilimsikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya akisema ya kwamba yeye ndiye mwerevu zaidi kushinda marais wote ambao wamekuweko, kwa sababu yeye ako na degree na ako na PhD. Mimi nikakubaliana na yeye kwa sababu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Jomo Kenyatta alikuwa si mwerevu sana, hakuwa na hizo PhD, ndiposa tukamchagua miaka 15.
Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa mwerevu sana, alikuwa Daniel Toroitich arap Moi, ambaye alikuwa mwalimu, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 24. Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa na PhD, ambaye anaitwa Mwai Kibaki, tukamchagua miaka 10. Alafu pakaja mwingine ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 10. Huyu sasa kwa sababu ni mwerevu zaidi, mwerevu zaidi, na mtoto akiwa mwerevu zaidi huwa anaruka mpaka darasa. Ndiposa tunasema wewe ni mwerevu zaidi, ndio tunasema one term. Ukiwa mwerevu zaidi tunakupatia one term, unasonga. Na siku ya leo niwaambie tukiwa hapa, majina haya unaona tukiwa nayo, majina haya tulio nayo kama jina Joe, jina Geshohe, jina Kimani, jina Nyomo, jina Ngugi, jina Methu, jina Sifuna, haya ni majina ya serikali. Jina la mtu yeye ndio huwa anatengeneza mwenyewe. Vile ambavyo ama Bazenga, haya ni majina mtu, majina ya serikali. Jina la mtu ndiye huwa anatengeneza mwenyewe. Kama unasikia unasema ndio yule Alice ambaye ametuacha, yule alikuwa mkarimu, ndio yule Ngugi ambaye ni mweka hazina, ndio yule ambaye anaitwa Geshohe ni moderator, ndio yule Joe Nyutu ambaye ni seneta wetu, ndio yule Rigathi Gachagua yule anaongea ukweli, ndio yule Ruto ambaye anaongea uongo. Kwa sababu majina mtu ni huwa anatengeneza. Na sasa kwa sababu ametuambia ni mwerevu sana, wacha nikuulize kwa sababu hakuelewa vizuri. Sifuna, ukitoka hapa tutakukubalia uende ukutane na yeye, umwambie nyinyi mlisema mnaenda Canaan. Baada ya yeye kufuatana na baba, sasa anatuambia anaenda Singapore.